Karibu sana katika channel ya Smart Brain TV. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Umuhimu wa kunywa maji katika maisha kila siku ya mwanadamu. Uhitaji wa maji katika mwili wa binadamu ni mkubwa sana. Maji yana umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu kwa sababu hutumika katika mambo mengi sana. Namba moja, hutumika kutengenezea mate mdomoni. Yawezekana ukawa unajiona tu mate muda wote yako mdomoni, lakini haujui hayo mate yanatokea wapi. Lakini kupitia somo hili uishatambua ya kwamba unapokuwa unakunywa maji ya kutosha, hautakifanya hata kinywa chako kiwe kikavu. Kwa hiyo maji yatakuwa msaada hata kutengeneza mate, ambayo mate hayo faida yake kubwa pia ni kusaidia mmeng'enyo wa chakula. Faida ya pili ya maji ni kupunguza joto la mwili. Kuna wakati inabidi utambue ya kwamba mwili wa binadamu ni kama vile ambavyo waweza kuona mashine zinavyokuwa zinafanya kazi. Hauwezi kuendesha gari umbali mrefu bila kuliwekea maji. Kwa kufanya hivyo, ina maana unaweza kufanya injini ife ama kifaa hicho unachokitumia hakitoweza kupozwa, hata ufanisi wake wa kazi hautakuwa mzuri. Namba tatu, husaidia kulinda viunganishi vya mifupa kama vile katika magoti, uti wa mgongo na sehemu nyinginezo. Sehemu zote hizo ukifanya kuzichunguza ni lazima zina kiasi fulani cha maji. Umuhimu mwingine, namba 4, husaidia kutoa uchafu katika mwili. Kwa njia mbalimbali hayo maji hutoa uchafu huo. Kwa mfano, kwa njia ya jasho, kukojoa na kupiga miayo. Kwa kufanya hivi mwili huo uchafu inakuwa ni rahisi sana kutoka nje, hasa kwa mtu ambaye hanywi maji inakuwa ni balaa kwake. Tano, kulinda kiasi cha maji mwilini. Kama ujuavyo, mwili wa binadamu ili uende vema unahitajika kuwa na kiasi cha maji, kwani sehemu kubwa ya mwili wa binadamu ni maji. Kwa pasipo maji mwili wa binadamu hauendi, kama vile ambavyo dunia ilivyo, kwamba sehemu kubwa ya dunia ni maji, kwamba kupitia maji ndo dunia iko vizuri hivi ilivyo. Hivyo kusinge kuwepo na maji, hali ingekuwa mbaya sana katika dunia yetu. Bila maji miili yetu ingekuwa katika hali ngumu sana. Namba 6, faida ya unywaji maji na umuhimu wake katika mwili ni msaada katika mmeng'enyo wa chakula. Inafikia wakati mtu akila chakula ambacho ni kikavu sana, anaona kabisa mwili ni kama anajikaba. Ndipo unapotambua kwamba kuna umuhimu wa maji mwilini. Lakini ukila vyakula ambavyo sio vikavu sana, hautaiona hiyo hali, kwa sababu kuna hali ya mchuzi au mboga mboga unavyokuwa unatafuna zinatengeneza hali ya umajimaji. Kwa hivyo inakuwa ni kama kiasi kidogo cha maji umekunywa. Lakini ukila chakula kikavu sana, si vema mwili unakupa ishara kama umekabwa au tofauti na hivyo. 7, husaidia katika unyonyaji wa virutubisho. Kumbuka, kabla chakula akijaenda katika utumbo mpana kuelekea kutoka nje, lazima hicho chakula kiwe kishaanza kufanyiwa mchakato wa kunyonywa. Itakuwa rahisi sana katika mwili wa binadamu kukinyonya vizuri hicho chakula na kiendelee kutumika mwilini endapo maji yatakuwa yapo ya kutosha katika mwili. Namba 8, umuhimu wa maji husaidia kubalansi uzito wa mwanadamu. Mtu anapokuwa ametokea na upungufu wa maji mwilini, hata uzito wake huwa unayumba. Kwa ni vizuri sana kuzingatia maji ili kufanya hata uzito wako uende vema. Hata kama unakula vizuri, unakula chakula cha kutosha, lakini unashinda labda sehemu za joto kali, shughuli unazozifanya mwili unatoka sana jasho na umekuwa haunywi maji, lazima uzito wako utapungua. 9, husaidia katika usambazaji wa oksijeni katika damu. Hivyo basi maji hurahisisha mchakato wa kuisafirisha mwilini mwako hiyo oksijeni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. 10, kupambana na magonjwa. Mara nyingi inapotokea hata mtu amebanwa na homa, anapokuwa anaongezewa maji mwili hupata nguvu, tofauti na yule mtu mwenyewe hana maji, hata ugonjwa unakuwa mkubwa. Na ndio maana usishangae Unavyoenda hospitali unawekewa dripu za maji, kwani ni msaada mkubwa katika mwili wa binadamu. 11, umuhimu wa kunywa maji husaidia kuongeza zaidi nguvu. Watu wengi ambao ni wanywaji wazuri wa maji, miili yao imejawa na nguvu na miili yao pia iko imara, tofauti na mtu ambaye si mnywa maji, mwili wake lazima utakaa kiwasiwasi. 12, maji ni msaada mkubwa katika ubongo. Husaidia katika kumbukumbu za muda mfupi, husaidia katika mfumo mzima wa ubongo, na ndio maana hata itokeapo mtu ameumwa kichwa, anavyokuwa anakunywa maji ni kama anapoza injini katika ubongo, mwili wake huwa vizuri sana. 13, umuhimu wa kunywa maji huitunza ngozi ya mwili na kuifanya ing'are. Mtu ambaye anayezingatia chakula bora, anazingatia mazoezi na mwishowe ni mnywaji mzuri wa maji, hawezi kumfananisha na mtu ambaye yupo ili mradi yupo. Hivyo maji ni msaada mkubwa sana katika ngozi. Tujitahidi kunywa maji. 14, umuhimu wa kunywa maji husaidia kuulinda mwili na kuufanya usiishiwe maji kabisa. Kuishiwa maji kabisa katika mwili ni tatizo kubwa. Kupungukiwa maji hupelekea watu kukumbwa na magonjwa mengi mwilini. Hivyo, kabla hujakumbwa na hayo magonjwa mengi, ni bora uanze kuwa mnywaji maji mzuri. Asante sana kwa kunisikiliza toka mwanzo mpaka hivi sasa.